Inawezekana ikawa ni kweli, siwezi kumsingizia mke wangu labda uongo, au na mimi nikaenda moja kwa moja kwa mzee, bwana mzee amefanya hivi, kitu ambacho sicho. Kwa hiyo lazima nilifanyie uchunguzi hili jambo, then tutajua nini cha kufanya.
E bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Ni siku nyingine tena ambapo tupo na mkasa ule ule ambao ulikuwa ukimsumbua mwanadada kama alivyoeleza kwa kipindi kilichopita kwamba baba mkwe anamtongoza na akijaribu kuambia ndugu zake, familia yake, wengi wamekuwa wakionyesha kwamba wakimpinga kwamba ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo tukaona labda sio mbaya, basi tujaribu kuwakutanisha mume na mke. Tumemsubiri mume aweze kutoka safarini, na baada ya kufika tumeamua tuweze kuwakutanisha wote kwa pamoja ili tujue nini linawasibu. Mambo zenu kwanza.
Aisee fresh inakuaje kaka?
Mambo dada.
Poa.
Kwa majina kwanza ni kufahamu basi, labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Abuu.
Abuu. Na dada kwa majina labda ungewakumbusha ni unaitwa nani labda?
Latifa.
Latifa. Na nyinyi ni mmekuwa labda katika mahusiano kwa muda gani?
Mpaka sasa hivi tuna miezi 3 kama na wiki 2 hivi.
Ndio. Na naona kabisa kwamba ndoa yenu ni bado changa na mnaonekana kabisa. Samahani dadangu, labda ningeomba kwanza, maanake tulishaongea katika kipindi kilichopita, ningeomba niweze kwanza kuongea na mume wako kidogo, ungetupisha kidogo kwenye kamera, alafu nitakuita baada ya kuongea na mume wako. Kameramani, peleka jicho kwa blaza. E bana blaza, nikusalimie tena kwa mara ya pili. Mambo vipi?
Aisee fresh inakuaje ndugu yangu?
Fresh kabisa. Nadhani labda lawama za mke wako ambazo amekuwa akisema kwamba baba yako ambaye kwake ni baba mkwe amekuwa akimsumbua wewe, je, amewahi kukuletea taarifa hizo?
Toka nilipotoka safarini nilivyorudi, hizi taarifa kweli aliniambia kwamba naposafiri nikienda kazini waga babangu anamsumbua. Sasa hili jambo toka ameniambia nikasema nitalifanyia kazi, kwa mpaka sasa hivi bado nipo kwenye upelelezi nijue kwamba ni kweli ama la, maana tunajuaga watoto wa kike bwana wanakuwaga na visa vingi, sababu ndogo ndogo nini vitu kama vinatokeaga, ila sina uhakika sana na hili jambo.
Kutokana na maelezo ya dada pale ambaye ndio mke wako, anasema kwamba amekuwa akisumbuliwa sana na baba yako ambaye ndio baba mkwe, na ametueleza kwamba amekuwa akikuletea mashtaka haya, lakini wewe pamoja na ndugu zako akiwaletea mashtaka hayo, mmekuwa mkionyesha hali ya kumpinga kwamba haiwezi ikatokea swala kama hilo, kwamba yeye kutongozwa au labda kudanganywa na baba yako. Je, ni kweli kwamba mmekuwa mkimpinga kuhusiana na swala hilo, au hapo wewe baza ipoje labda?
Aisee kumpinga ni kweli, ndio inawezekana tunampinga, lakini kumbuka yule ni babangu, ndio mzazi alionilea, amenikuza toka nipo mtoto mpaka kufikia mahali hapa. Na hata kwenye swala la ndoa yeye ndo alibariki hili swala. Sasa wakati mwingine kuchukua maamuzi au kulifikiria jambo pasipo kufanya uchunguzi au upelelezi inakuwa ni ngumu zaidi. Inawezekana ikawa ni kweli ama ikawa sio kweli. Tunawajua kweli wanawake kwa sasa hivi jinsi walivyo, tabia, kana kwamba inawezekana kweli ametembea anamtaka, lakini kwa kibinadamu jambo kama hili ni zito sana. Yaani baba mkwe kutembea na mkwe wake ni jambo ambalo ni zito sana. Kwa hiyo linahitaji upelelezi wa ndani wa kina, tulifahamu vizuri. Zeni baada hapo tukishajua tutajua nini cha kufanya.
Ushawahi labda kumshirikisha baba yako, labda ukamfuata na kumwambia kwamba baba, nimesikia kwamba nimepata taarifa kutoka kwa mke wangu kwamba unamtongoza. Je, ushawahi kumpelekea hizo taarifa au labda bado hujawahi kumfikishia?
Kumfikishia hizo taarifa wala kumuuliza sijawahi. Kumbuka yule ni mzazi, huwezi kwenda direct moja kwa moja ukaanza kumwambia vitu kama hivyo. Kwa jambo kama hilo ukilisikia kwa mke wako ama kwa jirani, kwa mtu yoyote, lazima ulifanyie uchunguzi kwanza. Baada ya hapo ukishajihakikishia kwamba ni kweli, unaweza kumfuata kumuuliza kama mzazi, kama ni kweli na yeye akili mbele, kama ni kweli anamtaka ama la. Ila hapana, sijawahi kumuuliza chochote.
Ushawahi kwenda labda kwa baba yako labda ambaye ndio baba mkwe wa mkeo, mara ngapi umewahi kwenda nyumbani kwake, yani ukawa pamoja wewe na mke wako? Maanake kwa maelezo ya mke wako anasema kwamba mlipoenda Kumtembelea ndipo matatizo kama hayo yalianza, kwamba baba yako akaanza tabia ya kumtongoza mkeo. Je, ni mara ngapi mmewahi kwenda hapa nyumbani kwao?
Toka tumefunga ndoa, mimi mara nyingi kazi zangu ni za kusafiri. Kwa hiyo inaweza kapita hata mwezi sipo Tanzania, na nikirudigi nakumbuka almost kama mara mbili hivi tumefika kwa wazazi toka tubariki ndoa yetu. Kwa hiyo mara mbili hivi ndio tumeenda kuwatembelea wazazi.
Asante sana dada Samani, naomba ongee kwenye kamera nikusalimie tena, labda mambo vipi?
Mambo poa.
Ndio dada Latifa, nadhani unamuona mmeo
Ndio.
na umesikia maelezo ambayo alikuwa akiyatoa. Je, kwa upande wako, yeye anasema kwamba ni ngumu kwa baba yake kukutongoza ambaye wewe ni baba mkwe wako. Je, wewe unalichukuliaje hili swala? Ni kwamba ni kweli baba mkwe anakutongoza au ni ulikuwa unapindisha maneno mbele yake?
Ni kweli nilimwambia mume wangu akawa anani, yaani kama vile naona kama namdanganya, lakini mambo ni ya ukweli, alikuwa ananitongoza babake.
Nadhani umemsikia mkeo.
Ni kweli nimemsikia kaka. Hilo naweza nikasema kitu kimoja. Hapo tu amesema yeye, ila tumesema hatuna uhakika na hicho kitu. Inawezekana ikawa ni kweli ama sio kweli. Na mimi kama mwanaume siku zote siwezi kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi. Lazima nifanye uchunguzi, upelelezi wangu. Zeni nikishalibaini hili jambo ndo nitajua nini cha kufanya. Inawezekana ikawa ni kweli, siwezi kumsingizia mke wangu labda uongo, au na mimi nikaenda moja kwa moja kwa mzee, bwana mzee amefanya hivi kitu ambacho sicho. Kwa hiyo lazima nilifanyie uchunguzi hili jambo, then tutajua nini cha kufanya.
Tunaomba labda ungejaribu kurudia labda mbele ya mmeo, ni kama unamwambia labda ni alikuwa ni kwa jinsi gani alikuwa akikutongoza wakati yeye hayupo. Naomba umwambie huku unamwangalia, na wewe mume wake muangalie ukiwa unamsikiliza kwa makini, ili tujue ni swala ili jamii ijue ni jinsi gani ilivyokuwa inatokea wakati wewe ukiwa haupo. Je, ilikuwaje kuwaje?
Ishara za mwanaume alikuwa ananikonyeza, alikoma nikikaa nikimwangalia, yani kama vile ananikisi kwa mbali.
Ambaye ndo nani? Ni babake huyo.
Ndio.
Kwa hiyo umesikia babako alichokuwa akikifanya, alikuwa anamkonyeza na alikuwa anamuonyesha ishara mbalimbali. Je, mshawahi kufanya mapenzi na babake?
Hapana. Sijawahi kulala.
Hamjawahi kufanya mapenzi, si ndio?
Ndio.
Lakini kukutamkia neno na kupenda amewahi.
Kunitamkia hajawahi kunitamkia, lakini ishara zile za mapenzi ni anazionyesha.
Mshawahi kuonyesha ishara ya mapenzi? Umesema hapana. Ndio umesema. Na ashawahi kukutongoza? Umesema ndio. Je, hilo swala wewe unalichukuliaje kutokana na majibu ya mkeo?
Bwana, hilo swala ni zito. Siwezi kulichukua kama unavyofikiria wewe. Yule ni mzazi, huyu ni mke wangu. Wote wana faida katika maisha yangu.
Hali yenu katika ndoa kwa sasa ipoje?
Aliye tuseme kama kawaida mapenzi moto moto. Kumbuka ndoa yetu ni miezi mitatu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba simpendi mke wangu si kwa sababu ile jambo nimepata hasira tugombane. Ile jambo amenishirikisha, ingekuwa labda mke wangu hanipendi wala asingeniambia ile jambo. Na maana akaja kunishirikisha tuone tunalisolve vipi tuendelee na mahusiano yetu kama kawaida.
Vipi, tunaweza labda tukapata nafasi ya kuwasiliana na mzee wako?
Yule ni mzee. Siwezi kumzungumzia kwamba ataweza kuongea ama la, ila mnapopata nafasi mnaweza mkafika maeneo ya nyumbani.